Habari zenu ndugu zangu Wakongomani, na karibu kwenye meza ya kuyajadili yale ambayo yanayoendelea nyumbani kwetu Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo DRC. Mimi ni Hussein Kubwa na hii ni Kubwa Family TV hapa Cleveland, Ohio, Marekani. Wewe kama Mkongomani ni support kwa kusubscribe chaneli hii ili hizi taarifa ziwafikie Wakongomani wengi popote pale walipo. Nimezipokea tuhuma ambazo zimeenda kwa WAZALENDO kwamba hawa wanajeshi ambao wanaofanya kazi kwenye kundi hili la WAZALENDO wanatesa wananchi, wanawanyang'anya vitu, wanaua. Hivyo tuhuma ni nyingi sana. Ukiwa na simu wanakupora, ukiwa una pesa wanazichukua, wanakulazimisha, kwa sababu ni watu ambao wanaotembea na silaha. Hizo tuhuma zimekuwa nyingi sana kwenye uwanja wa vita, na baadhi ya makabila yaliyopo hapo nyumbani yanalaumu WAZALENDO kutokana na hizi tabia. Lakini kasema sio mbaya, twende tuchambue nini ambacho kinachoendelea, na hii ni siasa kwa WAZALENDO au kuna uhalisia wa hichi ambacho kinachosemekana kwamba hawa watu ni matapeli, wanachukua vitu, wananyang'anya watu vitu, wanazuia wamama, wanawatesa na wanaomba watu vitu, na ukikosa kuwapa kile ambacho wanachokitaka unapoteza maisha. Sasa mimi nimeongea na mtu ambaye amewahi kufanya kazi kwenye kundi hili la WAZALENDO. WAZALENDO ni kundi kubwa sana na limejigawa kwenye makundi mbalimbali kutokana na maeneo yale ambayo wanayofanyia kazi. So unaweza ukakuta WAZALENDO wapo Uvira, wengine wapo Baraka, wengine wapo maeneo tofauti tofauti, na hivyo wote hawa wanaitwa ni WAZALENDO, na kila kikundi ambacho kipo eneo husika kina wasimamizi wake na kuna protokoli ambazo zinazotumika kuendesha haya makundi ya WAZALENDO. Kitu ambacho amekisema kwamba WAZALENDO na jinsi wanavyoelekezwa kufanya kazi, huwa waelekezwi kuwatesa watu au kumnyang'anya mtu kitu chochote, bali wanaweza wakaomba sapoti kwa wananchi ambao wanaweza wakakutana nao barabarani ili kuendeleza kazi yao, maana mshahara wao kidogo unakuwa ni mshahara ambao ni hafifu. Sasa kwenye makundi kama haya kuna protocol ambayo inayosema kwamba mzalendo akiwa anaenda mtaani au akirudi nyumbani kama wakati wa mapumziko, haruhusiwi kwenda na jezi au kwenda na combat ile ya kufanya nayo kazi, ile combat ya vita huko mtaani, anatakiwa aende mikono wazi na hivyo aende na nguo ya kawaida. Kwa hiyo hiyo ndiyo sheria ambayo wale wakuu WAZALENDO wanawaambia watu ambao wanaofanya nao kazi. Sasa kukitokea mtu ambaye amekuwa kazini alafu akapitia wananchi, hizo zitakuwa ni tabia za huyo mtu, kwa sababu kila mtu kwenye haya makundi ya kujitolea huwa ana maslahi yake binafsi. Sasa ukiona mtu ambaye yupo kwenye kundi la WAZALENDO, sio kusema kwamba wasaliti haweza wakapatikana hapa, au sio kusema kwamba watu wabaya wanaweza wakaenda kuingia hapa kwa malengo yao binafsi. Maana ukishashika silaha una uwezo wa kumtishia mtu yeyote yule na ukamnyang'anya kitu chochote kutokana na tabia zako, kama ni za wizi au ujambazi. Mtu ambaye anayeongoza hicho kikundi astahili kulaumiwa. Hizo ni tabia binafsi za mtu ambazo anakuja nazo kutoka kwao. Hiyo ni idea ambayo mtu anajijengea kwamba nikiingia kwenye hili kundi na nikipata silaha nitafanya hichi na hichi na hichi. Sasa tuhuma kama hizi huwezi ukalaumu kundi nzima la WAZALENDO kwamba hizi tabia wanazifanya, wananyanyasa watu. Na hata hivyo hizi ni siasa ambazo zinazofanyika kwenye mauwanja ya vita, kwa sababu kila mtu anatafuta credit. Hata hawa waasi wanafanya mambo kama kwanza, hawa waasi ndio wanaofanya haya mambo, alafu wanatuma hizi tuhuma kuwalaumu WAZALENDO na kuaminisha wakongomani wa makabila tofauti tofauti kwamba WAZALENDO ni kundi ambalo ni hatari kwa wananchi. Hiyo sio kweli. WAZALENDO ndio waliotufanya sisi ambao tumesafiri tukaenda makambini na mpaka tukaja hapa tukafika kwa amani, kwa sababu ya kazi ambayo waliifanya. Ni kazi ngumu sana ya kujitolea, kukaa unapambana na adui ambaye alipewa silaha muda mrefu sana.
Kipindi hicho wazalendo wa zamani walikuwa wanapambana bila silaha, lakini wamepambana mpaka wakafikisha nchi yetu hapa ilipo, na mpaka hivi tunahisi mimi na wewe nchi bado ipo kwenye mikono ya Wakongomani. Tuhuma kama hizi ni za kuwashushia heshima na kazi ambayo wanayoifanya wazalendo, ambayo ni kazi ambayo Wakongomani wote tunastahili kuwapongeza. Hii kazi wanayoifanya wazalendo ni kazi kubwa. Wewe ambayo unayeongea kwamba wananyanyasa watu, labda hauwezi ukajitolea maisha yako kufa na kupona kwenda kuitetea nchi front kabisa, ni watu ambao wanastahili kupongezwa. Sasa ukiangalia mifumo ya serikali yetu huwa hawaangalii hawa vijana ambao wanaofanya kazi ya kujitolea, kuwapa mishahara ile ambayo inawastahili kwa kazi ambayo wanayoifanya kwa taifa letu. Ukiangalia katika jeshi ambalo alipati mshahara vinavyotakiwa ni kundi hili la wazalendo, kwa maana serikali haiwachukulii kama ni jeshi ambalo linasaidia nchi, na hilo ndo tatizo ambalo linalosumbua nchi yetu, kwa maana wazalendo wangeungwa mkono, wapewe pesa, wawe wanapewa mishahara wakifanya kazi kwa bidii, na nafikiri hata hao waasi ambao wanaotusumbua mara kwa mara wangekuwa wameshaondoka nchini kwetu. Maana mi najua na nina imani wazalendo wana nguvu nyingi sana kuzidi hata hawa wanajeshi ambao wanaingia kwenye ili kundi la FARDC ambalo ni jeshi la taifa. Wazalendo wana nguvu, wana mbinu, wanaijua nchi, wanajua kona za hawa maadui. Kwa hiyo hawa watu ni watu ambao serikali ingeunda mifumo wawe wanapata posho kama jeshi lingine tu, kwa sababu ni jeshi au ni kundi ambalo linalosaidia wananchi wetu au maeneo yale ambayo waasi wanataka kuyachukua kubaki kwenye mikono ya Wakongomani mpaka hivi tunavyoongea na wewe. Tuhuma za wazalendo kuteka watu siwezi nikasema ni uongo au ni kweli, lakini kitu kama hichi kinatokea ni kutokana na tabia za mtu na kitu ambacho kinafanya na mtu fulani. Usiseme kwamba watu wote ndio wanaofanya hivyo. Kuna mtu binafsi anafanya mambo kama hayo kutokana na idea alizonazo, mipango aliyoipanga, ameenda kujiunga huko jeshini ili afanye kitu fulani, amteke mtu, amuue mtu ambaye amemchokoza, amfanyie mtu kibaya ambaye amemkataa kuhusiana na mahusiano au familia ambayo inamchukia, akaenda kuingia kwenye jeshi ili aje alipe kisasi. Mambo kama haya yanatokea. Kwa hiyo usiwalaumu wazalendo kwa kile ambacho kinachotokea Kongo, maana waasi au hawa wauaji nao ndio wanaotumia mbinu kama hizi za kuua watu, alafu baadaye wanajiita kwamba wao ni wazalendo. Wakiulizwa wanasema ni wazalendo, kumbe ni wasaliti. Kutokana na hizi tuhuma ambazo wazalendo wanapewa, wanaiba, wanabaka, wananyanyasa, wananyang'anya, wanaenda madukani, wanakuteka, wanakulazimisha ufanye kitu ambacho ukitaki, wanawateka dada zetu, wanawafanyia vitu vibaya mama zetu. Hivi ni vitu ambavyo vinatokea kwenye uwanja huu wa kujitolea, kwa maana hili jeshi la wazalendo ni jeshi ambalo linalojitolea. Kwa hiyo kuchukua watu hapa ni mtu anajitolea yeye mwenyewe, anataka kuingia. Sasa kila mtu anaingia na maslahi yake binafsi. Kuna mtu anaweza akagombana na wewe, akaona wewe umemzidi nguvu, akaamua kwenda kuingia jeshini ili aje alipize kisasi. Kuna mtu anaweza akaona maisha yake ni magumu, wewe umeendelea, akaenda kujiingiza kwenye jeshi ili haje akupore. Kwa hiyo hayo ni malengo ambayo mtu anayo yeye binafsi kutokana na tabia ambayo alionayo, tofauti na lengo lenyewe la hawa wazalendo. Wazalendo lengo lao ni kutetea udongo wa watu ambao wapo Sud Kivu na Nord Kivu, ambapo ni zone ya Fizi, ndipo wanapofanyia kazi zao nyingi sana, na lengo lao ni hilo, kutetea haya maeneo yasigawanywe kama wanavyotaka waasi. Kwa hiyo mtu mwingine akiingia kwenye hili jeshi akafanya vitendo kama hivyo, hizi ni tabia zake. Lakini kwenye mifumo kama nilivyokuambia ya mtu kuingia kwenye kundi hili, kuna mipaka ambayo anawekewa na kuna boundary au sheria zile ambazo wanazotakiwa kuzifata ili kufanya hizi kazi.
Lakini ukishakuwa na silaha unaweza ukafanya kitu chochote kile unachokitaka, unaweza ukamshika mtu ukamlazimisha afanye kile unachokitaka, kwa sababu huku hata bangi watu wanakunywa, yaani watu wanavuta bangi, sio kunywa, wanavuta bangi. Kuna watu wanakunywa pombe, kuna watu kama wamechanganikiwa, wameshachoka hivyo, wameshafanya mambo mengi, wanaishi polini. Kwa hiyo kuna mentality ambayo huwa ina change ukishaingia kwenye haya makundi ya kushika silaha. Lakini mipango na malengo ya kundi letu ambalo linalosaidia nchi yetu ni kukomboa maeneo yale yanayotakiwa na Rais Paul Kagame. Kwa hiyo ninyi Wakongomani ambao ni wa makabila tofauti tofauti mnaoishi mbali na huku vita inapopatikana, nafikiri ni wakati wa nyinyi kukaa chini na kukaa kimya kutathmini. Hawa vijana wetu huwa hawalipwi mshahara na serikali. Hawa vijana wetu wanajitahidi kupambana kwa bure, lakini ukishapambana kwa bure ndo hapo sasa unachoka, unaweza ukaomba msaada. Sasa kuna hasira ambazo zinakuwepo hapo kutokana na kazi ambayo unayoifanya, mateso ambayo unayopitia. Kwa hiyo mimi siwezi nikawalaumu sana, lakini sio kitu kizuri kwa vijana wetu kuua watu ambao mnaowatetea kama ndugu, familia, dada, kaka, dada, mama, ndugu zetu, watoto. Inabidi muwe mna huruma mkiwepo huku kwenye uwanja. Sio kila mtu ana kile kitu wewe unachokitaka, lakini mimi napongeza kazi ambayo mnayoifanya, ni kazi nzuri sana, na naamini kuna siku mtapewa heshima yenu na mtapewa mishahara na serikali ambayo itajua thamani yenu. Watu kutoka maeneo mbalimbali ya Kongo, wazalendo sio watu wabaya kama mnavyofikiri, ila mishahara yao wanayoipata na sapoti wanayopewa na serikali ni ndogo, na hivyo inasababisha vijana wengi watoke kwenye ile mistari ambayo iliyowekwa na viongozi kama ya kutumba, ili wafanye kazi inavyotakiwa na watetee wananchi na rasilimali na kile chochote ambacho walichokimiliki. Kuua, kuteka, kufanya vitu vibaya kwa hawa vijana ni kitu ambacho kipo, hatuwezi tukakataa, lakini sababu zipo zinazowafanya wao wafanye mambo kama haya, na zingine huwa ni sababu binafsi walizonazo baadhi ya watu wanaojiunga na haya makundi ambayo yanajitolea mwanga kufa ili kulikomboa na kulitetea taifa letu. Huu ulikuwa ni uchambuzi wa tuhuma zile ambazo tumezisikia za wazalendo kuua, kuteka, kubaka, kunyanyasa vijana wetu, ndugu zetu, mama zetu, dada zetu. Na hivyo ndivyo wewe utakavyoelewa, lakini tuwasapoti, tunaamini kuna siku watafanya kazi kama sisi tunavyopenda wao wafanye kazi, na tutaendelea kuwaombea ili siku moja wapate mshahara wanaotaka na hizi tabia walizonazo zisiwepo, na wawe kama jeshi ambalo litakaopewa thamani kwenye nchi yetu ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Mimi ni Hussein Kubwa, usisahau kusubscribe chaneli hii, wewe Mkongomani, wewe mzalendo, wewe kijana mwenzangu. Asante sana.